Nimeshamaliza kazi yangu.
Safi sana. Asante sana kwa kazi yako nzuri. Naona sasa mrembo wetu kishapendeza. Sasa wewe unaweza ukatupisha tuendelee na jambo letu.
Sawa.
Robi, ni wakati sasa wa jambo letu. Nyanyuka uchukue mafuta. Wewe, nyamaza kimya, nitakupasua ubongo hapo. Wewe si ulikuwa unaifanya mshenzi sana kuchukua watoto za watu na wake za watu. Tulia kimya hivyo hivyo. Haya, tangulia ndani.
Eh?
Tangulia ndani.
Ulijiona wewe mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi.
Hakuna kitu kinachoitwa majiwe. Yaani wingi unakuwa ni mawe, sio majiwe. Sawa mama? Sasa kitu kingine hapa nikuulize. Je, wingi wa samaki?
Shikamoo baba.
Marhaba. Jambo.
Fanya hivi. Hapa samaki wanabaki kuwa samaki. Sawa mama? Hamna wingi wa maneno masamaki, hamna kitu masamaki. Ni samaki tu hata akiwa sio wazima, sawa? Alafu endelea kujifunza funza hapa nakuja, sawa mama? Dakika 0 tu. Mume wangu.
Umfuata nini humu ndani?
Sawa. Lakini nini unamwonyesha mtoto mume wangu? Unataka mtoto aige nini kwako? Au unataka ahisi kuna nini kati yetu? Unataka kumkosesha mtoto amani? Eh? Mtoto sasa hivi hata matokeo yanatokana mabaya shule kwa sababu matendo ambayo anaanza kuonyesha humu ndani. Hivi vitu basi ungefanya hata nje. Kwa lazima uje ufanye hapa nyumbani mume wangu.
Hivi unaelewa maana ya neno kwamba stimu zimelipiwa? Unaelewa maana yake? Nimetoka huko kwa kuja huku kuja kufanya starehe na mwanamke wangu. Wewe haikuhusu. Kwa nini nikatoe gharama nje na wakati huku ndani mbona fresh tunaweza nikatumia kokote, show zinapigwa kokote.
Lakini kumbuka una mtoto. Kumbuka hapa nyumbani una mtoto. Bora ningekuwa mimi peke yangu, nimekubali kweli nifanye unavyotaka. Nifanyie chochote unachokijisikia, lakini usimuonyeshe mtoto wako. Bora ingekuwa ni mtoto wa kambo, lakini mwanao kumbuka kumzao. Matendo gani unamuonyesha?
Kwa hiyo sasa umekuja kuniharibia, si ndio? Kuna picha gani ambayo unaitengeneza?
Mume wangu. Lakini
Wewe jinga wewe. Mimi natumia gharama zangu kwa ajili ya kuenjoy na mpenzi wangu. Unajua gharama gani nilizozitumia? Unajua nilizozitumia? Unakuja kuniharibia? Unataka mwanamke ajisikiaje? Kipi kilichokuleta humu ndani? Kipi kilichokuleta humu ndani? Kipi kilichokuleta humu ndani? Unanizungumzia. Na nilishakwambia pindi ninapofanya starehe zangu sitaki kukuona ukiingia katika chumba changu. We mjinga nini? Yaani mimi nafanya starehe zangu na kuja kunisumbua? Nina hapa ni kwangu. Usinipangie utaratibu wa kuweza kufanya, mjinga wewe. We boya nini wewe? We ni mbuzi wewe.
Mshenzi, sasa nakwambiaje? Rudia hapa, njoo tu uje ugusa mlango. Haki ya Mungu vile nakwambia, nitagawanyisha hivyo viungo vyako vya mwili. Mjinga mkubwa. Sasa nakwambia hivi. Haya umeyakanyaga. Umeelewa? Haya umeyakanyaga. Rudia tena, rudia tena upumbavu wako. Sasa kama ni mwanamke kweli, njoo tu uje kagusa tu haka mlango. Nitakuja kufanya kitu kibaya kugawanyisha kila aina ya kiungo chako. Mbwa mkubwa. Waletea ujinga mimi. Yaani vile naanza tu. Sasa njoo, njoo uje ugusa wewe. Kama wewe mwanamke, kama wewe ni mwanamke kweli, unafunzwa na wazazi wako, njoo uje ugusa mlango. So unanijua vizuri, njoo uje ugusa mlango. Mbwa wewe. Gusa. Naam baby. Sasa tunaweza tukaendelea pale tulipoishia.
Mama, mama, mama. Mama, umeniacha na nani mimi mama? Mama, amka mama, umeniacha na nani mimi? Mama, umeniacha na nani mama? Mama, mama, mama.
Tangu siku hiyo niliwachukia sana wanaume, na maisha yalivyozidi kwenda niliingia kwenye mahusiano na Msiziro. Aliniahidi mambo mengi sana, lakini nilipobeba mimba tu na nikakuzaa wewe mwanangu, alikukataa hapo hapo. Ndipo na mimi nikatengeneza kisasi na kuapa kwamba siwezi kuwa kama mama yangu. Kabla sijafa lazima ateseke, lazima naye aumie kama alivyoniumiza mimi, naye atalipia. Kosa langu mimi ni nini hapo mwanangu? Kosa langu ni lipi mpaka mimi nilaumiwe? Liko wapi kosa langu mimi? Nawachukia wanaume, wanaume wote walaaniwe. Sema itajulikana nani zaidi ya fundi na nani fundi, lazima ajulikane. Atalipia Msiziro, sitamwacha salama, lazima naye aumie kama alivyoniumiza mimi.
Hebu nakuomba kuanzia leo usiniamkie shikamoo. Mimi sipendi.
Kwa nini angalikuwa wewe umenipita sana kiumri na haki ya kukuamkia?
Wewe ukiniona tu niambie habari yako au mambo, lakini mambo ya shikamoo shikamoo haya mimi siyapendi. Tafadhali naomba usirudie tena hicho kitendo. Sio, umenielewa?
Sawa.
Nipatie namba yako ya simu. Kuna mambo tunataka tuzungumze kidogo.
Hapana, sina simu wala namba ya simu.
Maisha kuambia usinidanganye. Wewe sema tu sitaki, ila mimi najua fikra simu unayo.
Unajitahidi sana na masomo. Nakupa usia kitu kimoja. Huko shuleni uliko huko unakwenda kusoma, jiepushe sana na vijana wa kiume. Vijana wa kiume ni hatari sana. Na nakujua mwanangu, wewe unapotoka shuleni tu moja kwa moja unaingia ndani. Ukiingia ndani unajisomea, ukimaliza kujisomea unalala hivyo. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo mwanangu na msimamo wako, Mungu atakubariki.
Sitofanya chochote kile kibaya. Na chengine, babangu ameniambia kuwa nyinyi wanaume ni waongo.
Kwa hiyo hicho ndo alichokuambia babako, si ndio? Sasa nisikize nikwambie. Kama babako amekwambia sisi ni waongo, basi hata yeye pia ni muongo. Ya, si mwanaume, basi ni muongo. Alafu unawezaje kumkubalia baba yako muongo, alafu kenda kumuumiza mtoto wa baba mwenzio ambaye ni muongo? Unawezaje kufanya kitendo kama hicho?
Wewe Dr. Love, huyu
Si Huseni huyu? Ina maana wewe una namba ya Huseni?
Dada. Mimi sina namba ya Huseni. Hii ni namba tu imenipigia, sijui, na ndio maana nikasave hivi kwa haraka haraka.
Ewa. Ewa. Kaa hapa. Uweze kuamini. Hapa nimetoka kwenye mziki. Nikasema hapana, siwezi kulala bila kukuona wewe.
Yaani wewe umesababisha natoka kwetu mimi mwenyewe huku na nyata kama mwizi.
Hayo ndo mapenzi. Unajua ukimpenda mtu unatamani kila wakati umuone, kama vile mimi na wewe. Yaani huwezi kuamini niwaacha marafiki zangu kwa hana shangweka. Ila mimi ningewezaje kukaa mbali bila kuona uso wako? Kida.
Mama.
Abe baba.
Mbona mpaka saa hizi uko huko? Huoni kama ni usiku huu mama?
Amna baba, nilikuwa sina usingizi ndio maana nikatoka huku nje.
Sasa si unakaa hata sebuleni, hata kwenye TV hapo ukakaa, kwa nini umetoka huku nje saa hizi? Mama, kuna vibwengo saa hizi huku. Hebu ingia ndani basi. Saa hizi kweli mama? Sikiza nikwambie, usirudie tena kukaa saa hizi usiku. Umenisikia?
Sawa baba.
Mama.
Huseni, hichi ni nini ninachokiona? Nakuuliza wewe, unanifanya mimi mpuuzi na ni mjinga, si ndio? Kwa mimi ulinilaghai. Leo hii una mwanamke mwingine mbele ya macho yangu na masikio yangu akisikia, unamwambia kuwa unampenda.
Nitakupasua hichi kichwa chako hichi. Niambie, huyo Dr. Lafkani anakaa wapi?
Yaani siamini macho yangu. Hivi huyu ndo mdogo wangu ninayemjua mimi? Unajua umemkosea baba kwa kiasi kikubwa wewe. Na si baba tu. Hata mimi umenikosea. Na ile siku wewe nilikuuliza kwamba hii ni namba ya Dr. Lavkani ukasema amekosea namba. Haya, leo vipi? Unadiriki kunificha hata mimi dada yako, msiri wako kweli?
Naomba unisamehe sana dada. Aliniambia mtu yote asijue. Na ndio maana hata wewe pia nimekuficha.
Ndo alivyokuambia. Maskini mdogo wangu. Amekupumbaza kijinga sana. Yule namjua mimi. Yaani yule ni malaya wa kutupwa. Yaani yule kijana hafai. Na ndio maana akakwambia usije ukamwambia dada yako.
Sikujua dada. Naona kabisa naumia. Na moyo wangu unanichoma mno. Nashindwa kupambana nao. Nashindwa dada.
Najua unavyojisikia mdogo wangu. Ila ungejaribu kujiangalia hata umri wako. Umekurupuka wewe kuingia kwenye mahusiano. Sasa unajua baba akimkamata ataozea jela yule.
Nalijua hilo dada. Na ndio maana sikumtaja. Na hata baba anipige mpaka aniue, siwezi kumtaja. Lakini naomba uniahidi kuwa hautomtaja kwa ajili yangu.
Sawa, sitomtaja. Ila naomba uniahidi na wewe kuwa kila utakachokifanya lazima unishirikishe mimi dada yako kwanza. Na huyo kijana sitaki umfikirie tena kuanzia sasa hivi. Namba yake futa. Na usije ukajiroga kukurubuni tena kurudi tena kwenye mahusiano naye.
Sawa dada, nimekuelewa.
Aya. Pole sana mdogo wangu.
Haya yote ni maisha. Ipo siku atakwisha. Pole sana.
Tatu, mke wangu.
Abe.
Leo nimefanya maamuzi ya lile swala ambalo kwa nalihitaji siku zote. Nimeona nikupe haki yako. Kwa kuwa ndoa kwangu haina maana. Sipati haki yangu. Na mbaya zaidi, unanisaliti. Umekuwa mjeuri. Kwa nini nikugande? Hali ya kuwa wanawake wako wengi sana. Leo nimeandika talaka. Ninakupa talaka 3 kuanzia leo. Wewe sio mke wangu tena.
Asante kwa maamuzi yako mazuri. Yaani ningekuwa kama sio mume wangu, ningepiga vigeregere, ningefurahi. Maana nimechoka, siwezi nikakaa na mwanamume aina yako. Sijakuja kuosha vyombo mimi, sijakuja kufua, nimekuja kwa kazi hiyo, kazi ya kitandani tu. Mpaka mimi nimedai talaka. Jichunguze, una udhaifu gani au una mapungufu gani? Halafu na kibaya zaidi, nishajiandaa kitambo tu. Kwa hiyo kwa heri, naondoka.
Sawa. Nikutakie safari njema kwa huyo mwanaume anayekutia kiburi.
Amina.
Alo MSIZIRO, ule mpango namba 1 nimeshaukamilisha. Tusubiri namba 2. Sawa. Kwa mna noma baadaye.
Ah, kulikoni? Mbona na mabegi size?
Nimekuja kwako.
Kwangu? Mbona hujanipigia simu sasa?
Wale wale pale.
Wale ndio wale wale. Si mara ya kwanza mimi kumuona yule.
Aya, kwa ulishamuona?
Lakini ilikuwa simjui. Laitani ningalikuwa ndo namfahamu ni yule mambwa yule.
Talaka?
Ndio.
Ina mama ya chika wewe.
Kwa sababu nakupenda wewe.
Kwa nini ufanye upuuzi?
Unataka nifanye nini labda wakati mimi na wewe tupendana?
Kwa hiyo
nimekuja tuishi wote.
Wewe nilikwambiaje mimi? Mimi nilikwambia uwezo wa kuishi na mwanamke sina.
Kwa uwezo utakaojenge nyumba.
Usinijibu majibu ya kunya. Nilikwambia sina uwezo wa kuishi na mwanamke. Kama wewe umeomba talaka kwa mwanaume wako ili uje kukaa na mimi, hapa utokaa. Rudi kwenu.
Tulia. Tulia, wewe usipige makelele.
Subiri MSIZIRO, niache. Niache kwanza.
Tulia kwanza, utaharibu kila kitu. Sikiza nikwambie ndugu yangu, nisikilize. Mbona utakuharibu mpango? Tulia kimya, tulia hapa hapa, tulia. Nisikilize mimi. Utaharibu mambo yote. We tulia, angalia vile vile. Mimi kuna kitu nitakifanya. We tulia tu, tulia kimya.
MSIZIRO, unajua yule ndo alioniharibia mimi ndoa yangu.
Nakwambia hata mimi pia kaniharibia mwanangu.
We niache kidogo tu.
Tulia kwanza.
Niache kidogo tu.
Nasema hivi, sikiza kwambia. Kama una hasira, sikiza kwambia, hebu nisikilize. Kama una hasira, mimi mwenyewe nina hasira zaidi kuliko wewe. Ushanielewa? Sasa cha kufanya, nisikilize mimi, mimi nina mpango nitaufanya. Wewe tuende zetu.
Humu ndani uingie.
Kwa nini?
Siwezi kukaa na wewe. Kama ulikuwa una uwezo wa mume wako alikupigia magoti chini, akatoa mahari, unamsaliti na kumuomba talaka. Sembuse mimi ambaye nilikupa mapenzi, wewe unaonekana sio mwaminifu. Wewe sio mtu mzuri, wewe ni mbaya.
Sasa sio mtu mzuri vipi? Mimi na wewe tumependana na ukaniahidi kama tutaishi wote.
We. Humu ndani huingii.
Sasa mimi vipi jamani?
Rudi kwenu.
Huseni.
Hebu usinifuate.
Huseni.
Achana na mimi.
Huseni, nisikilize basi.
Wewe. Hebu toka hapa.
Nisikilize.
Hebu toka.
Huseni. Huseni, naomba please,
Huwezi kuingia humu ndani, alafu na hii talaka yako shika. Pumbavu, shika talaka yako.
Huseni.
Wewe koma wewe. Sitaki nuksi mimi.
Moyo wangu mgonjwa unatibu bila kuhisi. Natamani uelewe hisia hizi zangu, nashindwa kusema, ila nawe ni wangu. Nisamehe kama maneno haya hayatoshi, maumivu haya ni ngumu kueleza kwa kifupi. Ni kama natembea gizani bila mwangaza, wewe pekee ndiyo taa yangu ya maisha. Wewe ni dokta uliyevuka ujuzi, moyo wangu mgonjwa unatibu bila kuhisi. Natamani uelewe hisia hizi zangu, nashindwa kusema, ila nawe.
Tena mwanaume king'ang'anizi sana wewe. Umenisumbua ndani vya kutosha. Yaani niambie hiyo shida yako. We vipi? Niambie ulichoniitia. Mbona jingatangata?
Yaani hata sielewi nianzie wapi.
Kama uelewi uanzie wapi, basi niache mimi niende zangu. Usiniweke kama picha hapa.
Fatma. MSIZIRO mimi ni baba yangu mzazi.
Wasemaje?
Ndio. Wewe ni ndugu yangu.
Boss.
Naam.
Nimeshamaliza kazi yangu.
Safi sana. Asante sana kwa kazi yako nzuri. Naona sasa mrembo wetu kishapendeza. Sasa wewe unaweza ukatupisha tuendelee na jambo letu.
Sawa.
Wewe tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Robi, ni wakati sasa wa jambo letu. Nyanyuka uchukue mafuta. Wewe nyamaza kimya, nitakupasua ubongo hapo. Wewe si ulikuwa unaifanya mshenzi sana kuchukua watoto za watu na wake za watu. Tulia kimya hivyo hivyo. Haya, tangulia ndani. Tangulia ndani. Nyanyuka utangulie ndani mwenyewe. Nyanyuka tangulia ndani. Tangulia ndani mwenyewe kabla sijakuja miguu yako hii.
Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba,
Ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, uku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma tamanio ya